Upande wangu mimi nasikitika sana, na mimi ndo nilikuwa wa kwanza kujua katika watu wote. Kwa upande huu kwa kweli naomba tu Mungu awakamate watu waliofanya tukio hili la kusikitisha, maana ameuawa kama mnyama. Kwa kweli nasikitika sana kwa watu wangu wa karibu.
Kwa hiyo muda ule wa saa 2, saa 2:30 ndio kana anatoka kwenye biashara zake anaenda nyumbani. Kwa hiyo kufika sehemu fulani kuna kaeneo kuvuka kanisa Familia Takatifu kwenda chini hivi, kuna kaeneo ka wazi hivi. Kwa hiyo hapo ndio tukio lilipo mkuta.
Nilifika nyumbani kwa marehemu na kuweza kuzungumza na dada yake ambaye naye alinieleza kirefu juu ya marehemu alivyo na kifo chake kilivyomkuta.
Nilivyokuambia ni hivyo hivyo, sijainuka kitandani.
Hata hivyo, kwa sababu bado uko mbali, si ngoja twende, alafu wewe rudia tu nyumbani, si mtoto akifika nyumbani hawezi kuchelewa. Akasema sawa. Ndio ilikuwa mara ya mwisho. Baadaye tena alinipigia simu kwa kutumia simu ya mtu. Akaniambia nimeazima simu, simu yangu imeshaisha chaji. Kwa hiyo basi mwambie mtoto asichelewe kurudi nyumbani. Basi ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho.
Uchunguzi wa awali wa kipolisi unasema kwa mara ya mwisho usiku wa kuamkia siku ya tukio, marehemu alikuwa na mume wake wa zamani 4 usiku aliyetaka warudiane naye. Kamanda Suto amesema uchunguzi bado unaendelea juu ya tukio.